Unaweza kukamatwa na kibaka na roba la misumari, ukajua kwamba ni kibaka wa kawaida tu, kumbe shetani anaweza kuwaingia watu wa kawaida wakafanya tukio la kuiba, kunyang'anya mali na kuua, kumbe sio tukio la asili. Wangapi wamenielewa hapo? Tumeona kwamba kuna tukio si la asili, ila linaonekana ni uhalifu wa kawaida, ni uhalifu wa kutumia silaha na kuua watu, lakini kumbe chanzo chake ni rohoni. Tunaanza kujifunza, kumbe unaweza ukawaona majambazi wamekuja, wameua mtu, wamefanya tukio, kumbe sio la asili, kumbe ni tukio la kishetani. Ingawa wapelelezi wanaweza wakuja kulipeleleza, lina sura ya uhalifu na ni uhalifu kweli, lakini uhalifu ambao chanzo chake ni mkono wa shetani. Ukatwe au usikatwe? Ukatwe au usikatwe? Angalie mambo kadha wa kadha sasa. Je, upepo, mvua, radi, matetemeko, ngurumo zinaweza kutoka kwa shetani? Mvua iliyopitiliza, majanga ya asili yanaweza kutoka kwa shetani? Je, shetani anayo jeuri hiyo ya kuleta majanga? Milipuko ya kivolkeno, mvua, tsunami, upepo unaitwa Katarina, sijui ni nini, majina yote ya upepo hayo. Je, hivi ni shetani, ni Mungu, au ni natural calamity, au ni natural catastrophe? Ndio maana tuna kozi siku hizi chuo inaitwa Natural Catastrophe Management, degree ya kumanage majanga ya asili. Ukinielewa mimi vizuri, utakuwa mwanafunzi mzuri wa kumanage majanga ya asili. Umenielewa eh? Kwa hiyo utaunganisha unachosoma kwenye digrii yako na utaunganisha nachokwambia mimi, beba vyote, halafu sasa tutajua tunatokea wapi. Sasa ndio tunaanza. Uko tayari tuanze? Uko tayari tuanze? Sawa sawa. Nitaanza Ayubu kuanzia mstari wa kwanza. Nitakuwa nasoma kwa kurukaruka mpaka kwa malengo ya kuokoa wakati. Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Wana wa Mungu hao sio binadamu. Umenielewa eh? Sio nini? Tulijifunza wana wa Mungu haimaanishi binadamu. Malaika watakatifu walikuwa na shughuli zao na mishemishe yao. Malaika naye shetani naye akaenda katikati pale. Bwana akamuuliza shetani, mstari wa 7, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana. Ni maongezi kati ya nani na nani haya? Ya Mungu na nani? Yanatuhusu sisi? Yanatuhusu sisi? Yanatuhusu kwa maana kwamba maongezi yao sisi tujifunze kitu. Unaweza usiwe sehemu ya maongezi ukamsikiliza baba na mama wakiwa wanaongea, hayakuhusu, ni ya mapenzi yao, lakini utajifunza, aisi kusema ukweli, baba anampenda sana Maza. Unaelewa eh? Ingawa hayo maongezi hayafanya nini? Hayakuhusu. Hata maongezi ya shetani na Mungu hayatuhusu, lakini sisi kama wana liko jambo la kujifunza. Anayekubali tuseme amen. Bwana, mstari wa 7 tusome pamoja. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Unajifunza nini hapo? Najifunza shetani huzunguka zunguka duniani. Unaona tayari hapo? Shetani hawezi kuwa kila mahali kwa wakati wote, inabidi asafiri kwa kuzunguka zunguka, lakini Mungu anaweza kuwa kila mahali kwa wakati wote. Na katika kutembea huku na huku na humo. Shetani anatembea, hatembei? Anatembelea wapi? Kule na huku na kule na humo, yaani ndani yumo na nje yumo. So, kuna mambo ya kujifunza hapo, si ndio eh? Anayeongea hapo ni nani? Anajua kwamba tunamsikiliza? Hajui tunamsikiliza. Baada ya miaka mingi tumeletewa sasa na mwandishi wa habari maongezi yale, sisi hatukuwepo. Ule mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Bwana na kuepuka uovu. Mungu anaanza sasa kujiboast. Anamwambia shetani, kumbuka wakati huo ni duniani. Shetani amesema ametoka wapi? Duniani. Kwa hiyo shetani anamfahamu Ayubu, si ndio? Shetani na Ayubu wanafahamiana. Mungu anamwambia, umemwona huyu Ayubu mtumishi wangu alivyomcha Mungu, alivyo hivi. Anaulizwa nani? Jamani, anaulizwa nani? Amemwona nani? Umemwona Pastor Baraka jinsi alivyo mtu wa furaha kila wakati, umemwona? Umemwona Pastor Grace, umemwona fulani? Anaulizwa shetani. Shetani anaitikia sasa, ule mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuakucha Bwana bure? Yaani yule Ayubu anakuabudu hivi hivi, kuna vitu umempa Bwana. Mtu ukipewa vitu maokoto ya kutosha unasifia. Ayubu anasema shetani kwamba acha zako Bwana. Yaani huyu acha zako, umempa vitu. Si ndio? Lakini tunaona kweli Ayubu ukianza mwanzoni alikuwa tajiri, si tajiri? Tajiri. Kwa hiyo shetani yuko correct au wrong? Correct. Wewe, shetani anaelezea sasa vitu alivyopewa Ayubu. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote. Tunajifunza sisi watu wa Mungu tumefanya nini? Tumezingirwa kwa ukingo pande. Shetani katoa siri, hajatoa siri? Tumezingirwa kwa ukingo pande. Katutia moyo, hajatutia moyo? Bila yeye kujua, kwa sababu yeye anajua hatupo. Umeelewa? Hujamzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake. Kumbe ukizingirwa kwa ukingo pande zote na nini? Na nyumba yako. Na vitu vyote alivyo navyo navyo vimezingirwa. Kazi za mikono yake umezibariki, na mali nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Mungu anaongeza mali, haongezi mali? Unaona sasa tumepata picha hapo. Mstari wa 11. Lakini shetani anapendekeza sasa, lakini nyosha mkono wako sasa uguse hayo alionaye, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Anayependekeza nani? Anamwambia Mungu afanye nini? Anyoshe mkono wake aguse nini? Yaani amfilisi. Yaani shetani anapendekeza kwa Mungu kwamba hebu mfilisi Ayubu one. Mungu ni mwema si mwema? Hawezi kufilisi mtu. Jibu analotoa Mungu ule mstari wa 12, Bwana akamwambia shetani. Anamwambiaje? Tazama yote alionayo yamo katika uweza wa nani? Wa shetani. Sasa yamo katika uweza wako. Tuendelee. Lakini mbona mnaacha kusoma tena? Turudie tena 12. Bwana akamwambia shetani, tazama yote alionayo yamo katika uweza wako, lakini usinyoshe mkono wake juu ya yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Mungu. Ameruhusiwa kufanya nini? Kunyosha mkono juu ya yote aliyo, ila asinyeshe mkono juu ya nani? Kwamba yeye mwenyewe nimekuzuia, ila vyote, nyumba, nini, vyote. Shetani akafanya nini? Akaondoka kwenda kufanya nini sasa? Kwenda kunyosha mkono juu ya mambo alionayo Ayubu. Shetani ana mkono, hana mkono? Anaweza kunyosha akaunyosha. Akiunyosha kwenye ng'ombe wanakufa. Mungu akinyosha mkono kwako unabarikiwa. Hiyo ndiyo tofauti. Tumpigie makofi Bwana Yesu. Ameruhusiwa sasa kwamba Bwana wewe nakuruhusu shetani, ondoka hapa, kafanye ujanja wako wote, unyoshe mkono wako juu ya vitu alivyo navyo. Sasa shetani kaanza kunyosha mkono. Sasa mstari wa 10 na ngapi? Wa 13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Shetani ananyosha mkono sasa. Anayenyosha ni Mungu, shetani?
Anayenyosha ni Mungu, ni shetani? Na mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea ripoti. Ayubu amepatwa na tukio. Tukio gani hilo? Ng'ombe wameibiwa na punda wameibiwa na watu gani? Waseba. Waseba wale wanatoka kwa Mungu, kwa shetani? Ndio kunyosha mkono kwenyewe. Yaani amenyosha mkono akawaingizia watu moyo wa kwenda kufanya nini? Kuiba ng'ombe si za wengine. Kuna watu wanawaza kwamba Ayubu alikuwa anaishi peke yake duniani. Kumbuka Ayubu alikuwa na rafiki zake. Kwenye sura za mwisho walikuja kumshauri alipoharibikiwa, Ayubu, utakuwa umekosea Mungu, mbona una upele? Ng'ombe wa rafiki zake hawajaibiwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani hajaambiwa kunyosha mkono juu ya ng'ombe za akina Elihu. Ameambiwa anyoshe mkono juu ya vitu vya nani? Katika kunyosha mkono shetani akasababisha majambazi. Majambazi yana jina, yanaitwa kina nani? Ila sio Seba kujiwe. Wenyewe ni Waseba tu. Wakaja wakachukua ng'ombe. Ukiwasoma hawa Waseba walikuwepo kwenye historia. Imeandikwa kabisa akawazaa Waseba walikuwepo. Ila walikuwa hawana lengo la kuiba vitu vya Ayubu. Shetani akaenda kuwaingia, wakaenda kuiba. Na wakafanya jambo lingine baya sana ambalo nasikitika sana. Jambo gani wakafanya? Wakawaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Akasalia huyu, ambia Ayubu. Wale Waseba wanamwambia tumekuacha wewe, kamwambia Ayubu asicheze na sisi. Sisi ni kitu ingine. Lakini wametoka kwa nani? Tunaanza kujifunza. Kumbe unaweza ukawaona majambazi wamekuja, wameua mtu, wamefanya tukio, kumbe sio la asili. Kumbe ni tukio la kishetani, ingawa wapelelezi wanaweza wakuja kulipeleleza, lina sura ya uhalifu na ni uhalifu kweli, lakini uhalifu ambao chanzo chake ni mkono wa shetani. Ukatwe au usikatwe? Ukatwe au usikatwe? Kumbe unaweza kukamatwa na kibaka na roba la misumari, ukajua kwamba ni kibaka wa kawaida tu. Kumbe shetani anaweza kuwaingia watu wa kawaida wakafanya tukio la kuiba, kunyang'anya mali na kuua, kumbe sio tukio la asili. Wangapi wamenielewa hapo? Tumeona kwamba kuna tukio si la asili, ila linaonekana ni uhalifu wa kawaida, ni uhalifu wa kutumia silaha na kuua watu, lakini kumbe chanzo chake ni rohoni. Hebu sema kuanzia leo, hayo hayatanipata mimi kwa jina la Yesu. Imekuwa vile vile kama ulivyosema. Tumpigie Bwana makofi, haleluya. Mstari wa 16. Kwa hiyo tumegundua kumbe yako matukio ya ujambazi ambao asili yake sio Mungu. Mstari wa 16. 1, 2, 3. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine. Yaani saa hiyo hiyo, kumbuka ni saa hiyo hiyo, akatokea na mwingine na kusema. Anasemaje? Moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea ripoti. Nini kimetokea tena? Moto wa nani huu moto? Moto huu wa nani? Kwa mjibu wa anayetoa taarifa ni wa nani? Wa Mungu. Kama ambavyo leo watu tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Umeelewa? Anayeripoti yule hajui kwamba kuna maongezi yalikwisha wahi fanyika kati ya Mungu anayemsingizia ni mwenye moto na shetani. Kwa hiyo yeye alipoona tu moto unatokea juu, juu vinatoka kwa nani?
Sio kila juu ni ya Mungu jamani. Umenielewa? Sio kila juu ni ya nani? Kwa hiyo akaja asema moto wa Mungu umeshuka. Ingekuwa leo ni nini? Ingekuwa leo ni kama volcanic eruption. Inaweza kuelezewa kabisa kule angani kuna mgongano fulani, ulipogongana ukatoa moto, bahati mbaya alikuwa anachungia kwenye eneo lenye nini na nini, kwa hiyo umeangukiwa pale. Na sayansi inaelezeka yani. Lakini kumbe ni mkono wa nani? Mkono wa shetani. Ila cha ajabu mkono huu unabakizaga mtu mmoja tu. Kondoo wamechomwa na watumishi wamechoma. Mimi kinachonishangaza ni ile Mungu mwenyewe tu kutaka kujionyesha ubabe na watu wengi wanakufa. Umenielewa eh? Kwa sababu Mungu anataka kujionyesha ubabe juu ya nani? Ayubu sio mchezo, lakini hawa wachungaji wanaokufa hawa wanaopigwa kwa makali ya upanga, kwa nini na wenyewe asingewawekea ulinzi kama Ayubu? Angemwambia teketeza mali zake ila watumishi wake waache. Nikwambie jambo. Ukiwa huna agano na Mungu, mbele za Mungu wewe ni sawa na aliyefariki tayari. Sisi tangu alipokufa Yesu msalabani tuna agano naye kwamba mabaya hayatatupata sisi, wala town haitakaribia hemani mwetu. Umenielewa? Kwa hiyo moto wa Mungu, hebu sema moto wa Mungu. Waliona moto unatokea huko mbinguni, lakini kumbe ni wa shetani. Tunaanza kujifunza kumbe shetani anaweza kusababisha moto ukashuka kabisa na ukachoma nyumba. Tatizo ni nini? Si ndio radi yenyewe hiyo jamani? Si ndio radi yenyewe? Tatizo ni radi imepiga ikapiga kondoo na watumishi. Mtumishi mmoja alikuwa na maelekezo yakatolewa kwamba alipona yule kwa sababu alikuwa amelala chini. Utakuja kujua baadaye kwamba mbona wanaponaga mmoja mmoja tu, lakini kumbe ni shetani amejificha kwa Mungu. Yule mtumishi anasema moto wa Mungu. Moto wa nani jamani? Moto wa Mungu. Lakini tunaendelea kidogo, ule mstari wa 17. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo, kina nani hao? Walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea ripoti. Shetani anataka kumfrustrate nani? Vipigwe vitu vyote mpaka Ayubu anyoshe mikono kwamba sitaki kuokoka. Ina maana shetani aliyeambiwa nyosha mkono ameenda kuwaingia Wakalidayo. Wakalidayo wenyewe bila kujua kwamba kuna maongezi kati ya Ayubu na shetani, wakakiu tu kwamba bwana tukaibe kwa Ayubu leo. Kumbe kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa na kiu ya kukuzuru wasijue kwamba shetani ameingia ndani yao. Mabaya hayatakupata wewe. Unaona? Tupige hatua tena kidogo, ule mstari wa 18. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine akusema, wanao na binti zao walikuwa wakila na kunywa katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu, mimi tu nimebaki kukuletea taarifa. Ulikuwa wapi wewe wakati upepo umepiga pembe zote nne? Wewe unakaaga wapi? Mnaponaga tu nyie peke yenu. Umenielewa eh? Kilikuja nini? Biblia inasema upepo. Hebu sema upepo wenye nguvu unatokea wapi? Pande za wapi? Ni kweli kisayansi upepo huo unavuma kutoka mgandamizo mdogo wa hewa kwenda mgandamizo mkubwa. Ni sayansi kabisa. Na jangwani unavyojua, kwa sababu jangwani joto ni kubwa, kwa hiyo hewa huwa inatanuka. Kwa vyovyote vile upepo utavuma kutokea jangwani kuja huku wenye nguvu. Si ni sayansi hiyo? Lakini kumbe ni nini? Ni shetani. Sijui kama unaanza kunielewa sasa eh?
Lakini kanuni kabisa wanasema upepo umetokea jangwani wenye namna gani? Wenye nguvu. Wanao, kulikuwa na nyumba nyingi nyingi, ukailenga tu nyumba ya wana wa Ayubu. Halafu upepo ukiwa unakuja, si unapiga huku pup, lakini upepo huu wa ajabu ukapiga mbele pip, ukapitiliza, ukapiga na nyuma pip, ukapiga pembe nne. Kwa hiyo kuna wale ambao ilipigwa huku wakataka watokee kwenda kwenye ikapigwa, wakataka watokee ukaingizwa ndani ikapiga, wakataka piga. Yule bwana angeuliza ulitokea wapi wewe wakati upepo ulipiga pembe nne? Ka bwana angesema bahati nasibu, tunamshukuru Mungu. Kumbe upepo wa nani? Wa upepo wenye nguvu, ila wa nani? Tunaanza kujifunza, kumbe unaweza kuona upepo mkubwa wenye nguvu, kumbe bado inaweza kuwa shetani. Watu wa Mungu, mmenisikia hapo? Mpaka hapo nimeongeza chochote au hapana? Kwamba kumbe upepo wenye nguvu, kile upepo wenye nguvu unaosemwa pale ni ule wa hivi. Kwenye helikopta ule ukija wa hivi, rubani anakimbiaga kama kichaa. Kile kiupepo cha hivi kinasomba helikopta, mnakwenda mbali. Vinaitwa devil's wind kwenye helikopta. Sio vinaitwa vimeokoka, devil's wind. Muulize pilot yote, unajua devil's wind, yani upepo wa shetani kwenye helikopta. Hata kama hajaokoka, akikaona tena, unaona devil's wind kiko hivi, kinakuwa kimetoka chini kinazunguka hivi mpaka juu. Huwa mnaviona viupepo vile. Vile sasa ndio vinakwenda, huwa vinakwendaga na kurudi hivyo, mnaviona vinakwendaga hivi, halafu kanazunguka hivi, kanakwenda kanarudi, kakifika mahali kanabaki mahala pamoja, kanaweza akachimba mahala mpaka akatoa kisima cha maji. Vile viupepo na huwa vinaungana na moto. Wakati mwingine kinatembea na moto unawaka. Umenielewa eh? Kenye kanakwenda hivi, kanapiga na kona, unaweza ukaona kametokea mbali, kanalenga nyumba ya mtu tu. Mimi nilipookoka nilivijua sana hivi, nikaambia wewe pita huko, nakuona kanapita pembeni. Kabisa kabisa. Hata leo wewe jaribu. Kione hicho kinakuja hivi afu kiambie wewe na kuagiza pita hivi, unakaona kanakwenda pembeni. Kakipita mara ulipo kanaendelea tena na direction yake. The devil's wind. Kimepiga pembe zote za nyumba. Watoto wa Ayubu wa kike wote wamefariki, wa kiume wote wamefariki. Aliyebaki wala sio wa kuzaliwa na Ayubu kati ya wafanyakazi, ili alete nini? Amtie uchungu wa Ayubu, jinsi ambavyo Ayubu anatafakari, yani mwanangu Jessica alivyoangukiwa na matofali, kifo chake mwanangu kitakuwa kibaya sana. Yani mwanangu fulani alivyoangukiwa na hiki, yani kifo kitakuwa kibaya sana. Uchungu, ili tu atafutwe aseme kwamba kumbe hata Mungu hayupo, kwani hajawalinda wanangu. Kumbuka Ayubu yeye hajui Mungu na shetani kuwa wameongea. Kwa hiyo tunaanza kupata picha, kumbe kuna mambo mengine tunaweza kusema ni Mungu au ni asili, kumbe sio asili. Na ndio maana sio vizuri kukubali kila jambo. Hapa tunaona upepo umepiga pande zote, lakini kumbe ni upepo wa kishetani. Jamani, mmenielewa? What I am trying to bring you to realize your authority as a son of God. Sasa tupige hatua tena, twende pole pole, Tupige hatua tena. Tumeona kumbe upepo wenye nguvu. Hebu sema upepo wenye nguvu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Hii sasa umeua ndugu wote. Ule mstari unaofuata wa 20, ndipo Ayubu akainuka, akararua nguo zake, kisha akanyoa nywele zake na akaanguka chini na kusujudia. Ayubu anasujudia nini? Anasujudia nini? Anamsujudia Mungu. Huyu Ayubu ni jabali. Anamsujudia Mungu huko anasemaje? Mstari wa 21 akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu mbabe si mbabe? Ingekuwa kina sisi, Mungu nakushangaa sana, umenifanyia mambo gani? Sadaka natoa, fungu la 10 natoa, watu nawasaidia, ni nini unaoniletea sasa? Imekuwaje? Si Ayubu. Ayubu hapo amepiga magoti, Ameweka uso wake chini kwamba Mungu wangu, nilizaliwa kutoka tumboni mwa mama niko uchi, tarudi niko uchi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Shetani kule kuzimu alipocheki. Kumbuka haya matukio sio ya siku mbili, ni moja tu. Unamaliza jamani, jamani, nashukuru lakini ng'ombe zimewashwa moto, lakini wanangu hapo ushanga, punda, kondoo, watoto. Akalalua nguo zake. Kwa tumejifunza upo moto wa kishetani, upo upepo wa kishetani, wako majambazi wa kishetani, yako matukio ya kishetani. Lolote la kishetani ndiyo hilo hilo la kichawi. Kuna watu wenye uwezo wa kutengeneza hali ya hewa kwa ajili ya kuyapiga mataifa yasiyojitambua. Vita ya hali ya hewa ni real. Mimi nilipokuwa Japan, mnakumbuka huyu aliyekuja hapa anaitwa Yoshida, ex mafia boss. Alikuwa ni mkuu wa kikosi cha mafia kule Japan. Walikuwa wanatengeneza silaha za hali ya hewa za mvua. Liliwahi kutokea tetemeko kule Kobe. Unaweza kugugo. Kobe lilipotokea tetemeko, wa kwanza kugawa chakula na misaada walikuwa ni Yakuza. Yakuza ni kikosi cha mafia. Ndio wanaitwa Yakuza. Ndio walikuwa wa kwanza kugawa misaada ya hali ya, yani wale ambao wabaya ndio walikuwa wanagawa misaada. Lakini nilipomuuliza yule mkuu wa kikosi chake baada ya kuwa ameokoka, akasema lilikuwa letu. Kwa hiyo zipo silaha za hali ya hewa. Nataka ujue hivi, hakuna ugunduzi duniani usiotokana na mawasiliano ya rohoni. Usije ukadanganywa na mtu. Kila ugunduzi unaopata rohoni unatokana na intimacy ya mtu na spiritual powers. Kuna mamlaka za rohoni anakuwa nazo mahusiano, mtu anagundua kitu. Usije ukadanganya kwamba kuna watu wana akili bwana, super. Usidanganywe. Watu wote wanafanana. Tofauti ni mtu amepewa nini ndani. Kuna kuwa amewekwa ndani, na aliyewekwa ndani anakuwa na mawasiliano na ulimwengu fulani. Nimekuonyesha moto wa kichawi. Na kwenye Biblia anasema kwa imani waliokoka na makali ya upanga. Kwa imani wakazima nguvu za moto. Kwa imani waliyapokea wafu wao wamekwisha kufufuliwa. Nimekuonyesha. Kwa hiyo dunia inakoelekea kuna vita vya hali ya hewa. Umenisikia eh? Tanzania hapa matangazo yanayotoka, mikoa inayopigwa na El Nino ni kama yote, ikiwemo Dar es Salaam, ikiwemo Dodoma, ikiwemo Mwanza, mikoa yote tunaambiwa tujiandae, kutakuwa na hali ya hewa mbaya, mvua itanyesha, El Nino na mafuriko na maji na nini, tuanze kujiandaa. Na hili jambo halijasemwa leo, limesemwa tena na tena. Sasa tumeambiwa kwamba ni mwishoni mwa mwezi huu wa 9 sio na wa 10. Jambo hilo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaligeuza lirudi kwa aliyelituma kwa jina la Yesu. Hebu sema back to the sender. Sasa ukikubali, maana yake unakuwa vulnerable. Vulnerable maana yake unasubiri tu sasa litokee ili uone jengo litazama litazama watapigwa wapi. Lakini ukiruhusu shetani, ukimruhusu shetani ukimpa lift kwenye gari yako, ndani ya dakika 5 ni dereva. Umenielewa eh? Akikusimamisha, dada naomba lifti, ukasema karibu kaka, kaa kiti cha nyuma, ndani ya dakika 5 yeye anaendesha na wewe ni abiria. Na ndio maana lazima tutumie mamlaka ya nini? Ya wana. Hebu sema mamlaka ya wana. Yesu akiwa mwana wa Mungu aliwaambia upepo koma. Elia akiwa mwana wa Mungu aliambia mvua haiwezi kunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Na hiyo ilikuwa sio ya kichawi, ilikuwa mvua ya asili. Nikufundishe jambo, nikufundishe jambo la mwisho. Na niko tayari kujifunza, sema amen. Utakwenda kusoma kwa wakati wako ile Marko sura ya 5 na ya 8. Utakwenda kusoma kwa wakati wako.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, tuvuke mpaka ng'ambo. Akawaambiaje wanafunzi wake? Tuvuke mpaka wapi? Kule ng'ambo alikokuwa anavuka ndiko alikokuwepo yule Mgerasi, yule baba aliyekuwa na mapepo maalfu. Yale mapepo yaliyoambiwa yatoke yakaomba yaingie ndani ya nguruwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, tuvuke mpaka ng'ambo. Wanafunzi wake hawakujua Yesu anavukia nini. Yesu alijua kwamba kuna mtu kule ambao lazima nimvukie nikamsaidie. Wanafunzi wakaambia tu twende mpaka ng'ambo. Shai kusoma andiko hilo? Shai kusoma andiko hilo? Kula alipovuka Yesu akamkuta bwana mmoja ana makaa makaburini, hana nguo, anajikata kwa nyembe, yani haiwezekani. Wanafunzi walipoingia kwenye ile boti na Yesu, wanavuka mpaka ng'ambo. Yesu hajawaambia anakwenda kwa nani, lakini bwana yule anakaaga makaburini, yuko uchi, anajikata kwa nyembe. Na ukumbuke vizuri, bwana yule alipoponywa akamwambia Yesu, naomba nifuatane na wewe. Yesu akamwambia, usifuatane na mimi, baki kwa watu wa kwenu uwaambie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana. Jamaa akashangaa, mimi mbona nataka kufuatana na wewe? Sio kila watu wanafuatana na wahubiri. Kuna wengine wanabaki nyumbani kwa ajili ya mambo muhimu. Umenielewa? Biblia inasema bwana huyo akawa mhubiri katika mji wa wapi? Wa Dekapoli. Ina maana akawa askofu kwenye mji wa Deka. Hebu sema Dekapoli. Neno Deka maana yake ni 10, Poli maana yake ni mji. Umeelewa eh? Deka ni 10. Unajua hiyo, soma hesabu. Deka ni 10, Poli ni mji. Ndio maana unaona Akropoli. Mji wa wapi ile Akropoli? Tripoli. Ule mji wa Libya unaitwa Tripoli, miji mitatu. Tri ni tatu, Poli hii ni Dekapoli, miji 10. Yule bwana ilikuwa maeneo ya miji 10. Mbona upigi makofi wewe? Dekapoli, miji 10. Yule bwana akawa mhubiri kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Yesu akamwambia, wewe usifuatane na mimi, wewe uwe askofu wa eneo hili. Jamaa akaanza kuhubiri. Ina maana Yesu aliona kwa macho ya rohoni kuna mtu anayetakiwa kuwa askofu, ametupiwa mashetani, anakaa makaburini, amekaa miaka mingi, ila wito wake anatakiwa kuwa askofu wa Dekapoli wa miji 10. Yesu akamwambia wanafunzi wake, twendeni kule, kuna jamaa fulani anakaaga makaburini lakini ana wito. Sio kila mtu unayemwona ameharibikiwa ndiyo yuko vile. Kuna wengine shetani aliona kuna nini ndani yao ndiyo kawaharibu. Unanielewa eh? Kwa hiyo Yesu akamwambia twende mpaka ng'ambo. Walipokuwa wanavuka kwenda ng'ambo, yale mashetani yaliyokuwa yamekaa kwa yule bwana yakajua kuna mtu usiku huu anakuja kuwatoa, yakatuma upepo, kukawa dhoruba kabisa kubwa mpaka ile meli ikataka kuanguka. Yanajua bwana jamaa anakuja, tutume upepo. Na unaona haya mambo yanayotumwa, mara El Nino inakuja, mara mvua inakuja, yanaona liko jambo linakuja. Hebu sema fire! Unanielewa eh? Kwa hiyo shetani alikuwa anajua kabisa yule bwana anakuja kukombolewa leo, kwa sababu mwana wa Mungu yumo njiani, amepanda juu ya boti, anakuja hapa Dekapoli. Wakatuma upepo, kukawa na tufani mpaka meli ikakaribia kuzama. Yesu alipoamka hakuona upepo, alimuona mtu ndani ya nini ya upepo. Ndio maana akazungumza naye, wewe tulia, iwe kimya. Pakawa kimya. Na Yesu asubuhi akashuka pale, akamwendea yule bwana, akakombolewa. Unapoona kuna upepo unakuja, kuna mvua inakuja, liko jambo linakaribia Tanzania. Mtu aseme fire! Sema fire! Kila mpango wa kishetani wa kuharibu nchi yetu kwa mafuriko, kwa maji, kuturudisha nyuma, tunaukataa, tunaurudisha kwake aliyeupanga, na wanaoshadadia na wanaoshabikia na wanaoruhusu, tunaamuru sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mvua ya kichawi, upepo wa kichawi, mafuriko ya kichawi, ninaiamuru nchi ifungue kinywa chake, imeze maji kwa jina la Yesu. Hebu sema fire!